Nitaanza kwanza kwa kitu ambacho nimeona kama kimekuwa funzo kubwa kwangu. Kuna session ambayo tuna kitu kinaitwa kwamba yani ule kutokuwa na uwiano sawa kwenye masuala ya teknolojia kwa wanawake na wanaume. Nilihisi ni swala la Afrika, swala la Tanzania, lakini nimeingia session nyingi hadi Marekani, wanaona bado kuna huo kutokuwa na uwiano sawa katika matumizi ya digitali kwa wanawake na kwa wanaume. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimepata sana wadau wengine wanaofanya kwenye hilo eneo na ambao wameshafika mbali zaidi ambao tutashirikiana nao. Lakini pia nimejifunza kuna mifumo mingi sana ya kidigitali ambayo tunaweza tukaitumia kwetu na ikasaidia kuboresha maisha yetu. Kwa mfano, kuna session niliingia ilikuwa inaongelea kuhusu masuala ya afya, ambao walikuwa na mfumo wao wa afya. Kwa kuna mfumo ambao tulienda walikuwa wanaongelea kuhusu masuala ya afya ambako unafikia watu walioko mbali. Yaani anatoka daktari kutoka na ule mfumo anaenda kumsaidia mama kule mbali. Ni kwenye mfumo tu.
Kwa vipi?
Yaani kuna ni kama Uber, unaona Uber inavyofanya kazi ehe. Kwa sasa kule wanakuwa wamepewa elimu wale wanakijiji. Kwa hiyo ikitokea kuna mtu ana changamoto ya afya, anatuma taarifa kwenye ule mfumo, ambao kwenye ule mfumo yule mtu kule anakuja huku kusaidia, badala ya yule mtu aweze kusafiri umbali mrefu, ukizingatia kuna changamoto nyingi. Japo najua system kama hiyo sio rahisi sana kwa kulingana na mazingira yetu ya Tanzania, lakini tukiamua inawezekana. Kwa sababu ina maana hapo sasa na ule mfumo sasa hautumii internet. Yaani wameweka katika njia ambayo unaweza ukatumia hata kwa simu ya kiswaswadu. Hawakusema kiswaswadu japo, lakini waliongea kwamba hautumii sio simu janja, hautumii simu janja, unaweza ukatumia tu simu ya kawaida.
Sio simu janja.
Lakini pia nimejifunza mifumo, nilienda kwenye session moja wanaongelea kuhusu masuala ya mauaji ya wanawake, yale femicide, ambao pia wameweka mfumo ambao unasaidia kuweza kufikisha elimu mbalimbali kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia na watu kutoa taarifa haraka. Najua hata sisi Tanzania tuna hizo namba, lakini na wao wameweka kama kwenye system sasa. Kwa hiyo unatoa taarifa haraka, mtu anakimbia kukusaidia. Kwa hiyo kwa vingi nimejifunza vingi, lakini pia nimeona jinsi gani serikali zetu zinapambana katika kusaidia kwamba tunakuwa katika mstari wa mbele katika kusimamia masuala ya haki za wanawake. Tumeona serikali nyingi, lakini Tanzania pia tuliona statement ambayo walitoa, ambayo tumeona jinsi gani kuna mkakati mkubwa na mzuri wa kuweza kuhakikisha kwamba wanawake wanafurahia haki zao, lakini pia wanaingizwa zaidi, wanakuwa tuseme wanashiriki ipasavyo kwenye masuala ya maendeleo na mabadiliko, maendeleo ya teknolojia na digitali kwa ujumla. Kwa sisi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, hii ni mara ya kwanza tumeshiriki CSW, na mimi ni mara ya kwanza nimeshiriki CSW. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumeona kuna fursa nyingi sana kwa sisi kuweza kutumia kwa watu ambao nimekutana nao, lakini kwa vitu ambavyo vipo, mifumo ambayo ipo na mashirika yaliyopo yote ya binafsi na ambayo yanahusiana na serikali zao, kuweza kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba Tanzania na yenyewe inapiga hatua katika masuala ya haki za wanawake. Tuwe kama nchi nyingine. Kwa na presentation anasema Colombia, Spain ndo wana hatua kubwa sana katika kukamilisha ile nani ya goals, ile nani Sustainable Development Goals namba 5.
Malengo ya maendeleo endelevu, lengo namba 5.
Maendeleo endelevu yale namba 5, lengo namba 5 ambalo ni masuala ya usawa wa kijinsia. Colombia na Spain ni nchi ambazo ziko kwenye nchi tatu zile ambazo zinafanya vizuri zaidi kwenye haya masuala. Kwa hiyo naamini Tanzania pia tutafika huko.
Na unaona kuna fursa yote kwa Tanzania kwamba sasa tunaweza tukasonga mbele sasa, haki teknolojia ya kidijitali ikasaidia kunyanyua au kusogeza haraka upatikanaji wa haki hasa kwa wanawake, hasa wale wa pembezoni wale.
Mimi na kwa Tanzania, mimi fursa ambayo naiona zaidi ambayo inaweza ikatumika hasa na wanawake wa Tanzania ni kwenye masuala ya biashara, waweze kuingizwa au kujumuishwa zaidi na mifumo ya biashara iliyoko nje ambayo inaweza ikapatikana kwenye digitali. Lakini pia ni watoa huduma wote, hata sisi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunatoa huduma za msaada wa kisheria. Kuna hospitali, kuna polisi, kuna wote. Tukiamua kutumia teknolojia kuweza kufikia watu wanaotegemea huduma zetu itasaidia zaidi kuweza kwanza kupunguza gharama, lakini kufika kwa haraka zaidi. Lakini fursa nyingine ambayo nimeiona sasa ya tatu ni kwamba sasa kwa dunia sasa hivi imeshakuwa ya kidigitali, lakini sisi Tanzania bado tuko nyuma sana. Kwanza katika tu hata wanaomiliki simu kwa wanawake na wanaume ukiangalia ni uwiano haupo sawa. Kuna sehemu nyingi bado hata mitandao haipo wala internet haijafika. Kwa hiyo ni kuangalia ni kwa jinsi gani inaweza ikafika kule zile huduma na elimu ikatolewa. Tatizo kubwa lilionekana kwa wanawake kuhusu masuala ya teknolojia ni uelewa. Yaani kuna wengine kabisa simu anayo lakini hana uelewa na umaskini ambayo imeonekana tatizo kubwa. Kwa hiyo ni kuangalia ni jinsi gani tutahakikisha hawa wanawake au uliosema walioko pembezoni wanakuwa Sehemu ya haya mabadiliko na sehemu ya haya maendeleo, lakini tusiwatenge. Maanake tuweke mifumo tuweze kujumuisha jinsia itakayotambua mwanamke aliyeelimika na mwanamke asiye na elimu aweze kupata huduma, mwanamke wa kijijini na mwanamke wa mjini aweze kupata huduma, aliyeolewa na asiye na ndoa aweze kupata huduma, yaani wote waweze kuwa katika mfumo ambao wote wanaweza wakafurahia. Tunasema kujumuisha jinsia. Kwa hiyo itaangalia matatizo yako wapi, mahitaji ni yapi, na yale mahitaji na matatizo tunayajumuisha kwa pamoja kutafuta sasa jibu la kuweza kusaidia kwamba wote wananufaika kwenye haya masuala.
Labda tukimalizia kwenye hii swala la teknolojia na digitali na masuala ya haki za binadamu, pengine ungeweza kuwaeleza wanawake kwamba teknolojia ya kidijitali ina fursa, lakini kuna wakati pia unakuta wengine wanaitumia kukiuka haki za binadamu za wengine.
Ehe, ni kweli.
Hilo pia limezungumzwa hapa.
Limezungumzwa kwa mfano ukatili wa mitandaoni, kuna udhalilishaji wa mitandaoni, lakini pia hata sisi wanawake au wanaume tunajidhalilisha mitandaoni. Kwamba je, mitandao tunaitumiaje? Leo unaweza ukaweka picha yako pale, mtu anaenda anakutukana, anakudhalilisha. Ni masuala ambayo yapo. Na elimu tunayotoa si katika utumiaji wa mitandao au utumiaji wa teknolojia ni katika kuangalia kwamba wewe una haki yako ya kutumia mtandao, lakini una wajibu wa kuheshimu haki za mwingine. Unajua Tanzania sisi hatuna haki tu. Tanzania ni haki na wajibu. Una haki ya kuheshimu haki za wengine kama unavyotaka haki zako ziweze kuheshimiwa. Kwa hiyo utumiaji wa mitandao wenye tija tunaita kwamba unaingia kwenye mtandao, unafanya kile unachotakiwa kufanya ambacho kinaheshimu sheria za nchi na kinaheshimu haki za wengine.